Sisi tutakuwa kama bulldozers, lazima tuitoe mbele yetu. Asanteni sana.
Okay, asanteni sana kwa wageni wetu, tumewakaribisha kwa movement ya One Term. Mimi kwa majina naitwa Oriati Bill, aspirant 2027 Senator Siaya County. Na wazee tunapeleka nyumbani kwa sababu we are impressed.
Ngo gino kichung' ka to ok anene bwana.
Tunataka tujishikilie sisi kama mayouth
Lightning
Ati you are impressed.
na tufanye kitu yenye inaonekana. Otherwise mimi ni one term na hapo sitoki. Hapo nimekwama kama glue. Na mimi na chenye nataka tu kusema tushikane mkono, tukue pamoja na tusonge mbele pamoja.
Hivyo ndio walikuwa naifanya.
Asanteni.
bado hiyo kujiintroduce tu. Bwana ne niko suduka. Bwana niko dusu.
Diff uko mbele bana.
Dif.
Kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mbunge
Ni
Hmm?
mtarajiwa wa Embakasi Central, Nairobi County. Na mimi niko one term, niko one term na sababu zangu kwamba lazima tubadilishe taifa la na taifa la Kenya haitabadilishwa na
Si ungenisalimia kama wenye niko na kaulimi.
Nilianza kusema unaenda kununua
mjanja. Taifa la Kenya itabadilishwa na maoni na malengo
kupata.
Usiku nilienda kwa duka nikapata imefungwa.
ambayo inafanya sisi kama wananchi ambayo tunaumia.
Siwezi assume.
So niko kwa one term kwa sababu
Mimi nadhani ilikuwa hiyo moja.
wanafunzi hawana karo ya shule.
Si mi sijapata.
Niko kwa one term kwa sababu wananchi hawana dawa katika hospitali. Niko one term kwa sababu taxes zimezidi sana.
Bagi niliweka huko juu rooftop ikalala huko.
Niko one term kwa sababu maisha ya Wakenya wanazidi kuharibika kwa sababu William Ruto.
Kamera nikaziweka kwa bafu.
So niko kwa one term kwa sababu Wakenya na wanafunzi wana drop kwa mashule kwa sababu capitation education haipo, but kuna pesa ya kuhire ndege ya William Ruto ya kutangatanga Kenya.
Hiyo mchezo nilistart. Nikamwaga maji mingi kwa bafu nikaweka kamera hapo. Saa hii asubuhi ndio nilizitoa nikazipanga kwa bagi.
So tushikaneni tumwambie William Ruto lazima turudishe dignity ya taifa letu ya Kenya kwa sababu we cannot tolerate mambo ya wizi na kudhulumu wananchi.
Ndani ile vitu vile ni mbaya. Hii inaweza fanya hata nichomeke.
Asante, tuko na wageni wetu pia hapa.
Wazalendo hoye! Wazalendo hoye! Mimi kushukuru tu kwa jina naitwa Kilimo, mimi ni mzaliwa kule Elgeyo Marakwet
Na leo ndio tunaenda.
kwa sasa, na langu ni kuwapongeza tu wazalendo ambao wamejumuika hapa, kwamba tumejumuika kuhakiki demokrasia na uongozi mwafaka.
Na leo ndio tunaenda.
Kwa hiyo yangu ni kuwapongeza na kuwahimiza kwamba tuendelee kabisa kusukuma gurudumu hili na tuendelee kuweka kauli mbiu hii ya one term kwa sauti ambayo inasikika katika mipaka ya kimataifa.
Unajua?
So let's soldier on in one spirit, with boldness and with strength. Asanteni sana.
Wenyeji hoye!
Alidanganya ameshapanda.
One term
Nilikuwa nishapanda gari.
lazima. Mimi naitwa Lekshon Chiteyek, nimetoka pande za Narok.
Mm.
Mimi ni ambassador wa One Term.
Tuko branch na branch.
Na one term movement bottom up.
Uliona barua yake?
Mm, niliona.
Na lazima tuhakikishe 2027 kama hii nchi ni ya Ruto ama ni yetu.
Kwani ni nini mwingine tuko ama back.
Na kama ni sisi tuliandika Ruto kazi ama ni yeye anataka kutuona kwa kazi. Lazima tuonyeshe watu ya kwamba Kenya ni ya Wakenya, si ya mtu mmoja. Hata kama wameshikana na madugu zetu, kwa sababu mimi ni mtu wa ODM kabisa, lakini tuko kwa ile wale wanasema ni one term. Ikifika mwisho ile filimbi ikilia, lazima tuonyeshe Wakenya ya kwamba Kenya ni ya Wakenya. Na nawapongeza sana, lakini tuko wachache hapa. Kama hii ndio one term brigade, we need to improve. Tukusanyike, hii gospel iende kila mahali, isambae kama moto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Yes.
Hello, I am Maureen Sireria and I'm happy to meet everyone here. And tutaongea, with time tutajuana. I have a lot to say.
Control. What the hell are you doing
Oh,
So it is
here?
oh, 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 oh.
my first time here and tutaongea, tutajuana. Ni shamba. Sawa sawa.
Jamaa nade?
Asante sana majamaa, kwa majina naitwa Gideon Jasuka. Mimi hapa kwa One Term, mimi ndo nasimamia upande wa security. Najua mko safe, watu wa media mko safe, wageni mko safe. Hakuna mtu yoyote atawakimbiza hapa, mko hapa nyumbani na mimi tutasimamia kitu moja. Wakati Tunaanza kitu, usiogope kila kitu. So, kwanza hii one time iko na sababu yake. Na mimi nataka niambie majamaa, hii safari ni mrefu na tusipige tu hapa Jacaranda, tusipige tu na tusipige Kisumu, tutembee kila Kenya, tuambie watu Kenya yetu iko kwa shimo, na sisi vijana ndo tunaweza itoa pale kwa shimo. Kama tuwezi fanya hivyo, hao watu watatunyanyasa. Wale viongozi wenye walikuwa wanaongelelea wa Kenya siku hizi wameshiba, hao waongei. Sasa imebidi sasa sisi vijana, hata watu wengine wanatutusingi kwa internet, ana comment anasema wewe ni chokora, wewe uko na njaa, wewe ni sangwenya, wewe una agenda. Wewe usiangalie kitu mtu ana comment pale. Kuna huwezi penda na watu wote hii Kenya. Kuna mtu mwingine hata hawezi kupenda na utapata mwingine pia anakupenda. Mimi kitu nataka niwaambie, tusimamie tukue kitu moja. Watu wa Nakuru tunataka tukuje hapo tupige one time, tukitoka Nakuru tuende Mombasa, tukitoka Mombasa tuende hadi Western Nyanza yote tutembee. Na kitu mimi naomba tu hii movement isifike mahali tuanze kuzozana. Tukianza tu kuzozana hivi ndio hii movement itaharibika. But the more tuna sasa tuko wachache, hii movement itakuwa kubwa kushinda hata venye tuko. Mimi nataka niwaambie majamaa, mimi kama Kidero, popote mtasema tuende, tutaenda. Asante.
Haya, kwa majina naitwa Michael Ogutu. Mimi ni mtu wa one term opposition na sitatoka. Ni mimi natembea na akili yangu, hakuna mtu atanibebea akili yangu.
Oi.
Hiyo ni point.
Na nasikia watu wanasema ati watu wa opposition hawana agenda. Nikiwa hapa nataka kuambia watu wa serikali, mimi hapa niko na agenda 10 nitatoa hivi karibuni, na hii agenda itasaidia Wakenya na Wakenya wataona mbele kwa maisha yao yote. In life you have three things. Primary basic needs. Number one, tuko na chakula ambaye ni food. Lazima ikuwe kitu wa kwanza kwa maneno yoyote ambayo unaongea. Sasa hii nchi yetu inaharibika, hakuna chakula hata moja ambayo watu wanaweza kula hapa Kenya. Ya pili, corruption. Wazazi wamejaribu kutafuta fee ili watoto wao waende university. Sasa hii lecturers wamegoma. Ruto anachukua ndege anaenda hapa Ethiopia na ndege ambayo ina cost 2.5 to 3 million per hour. Hiyo ni president ambaye unangoja akuja badilishe maisha yako, na walimu wanagoma. Anameweka State House imekuwa mahali pa siasa, ambaye anaita walimu anapeana 10,000 10,000, milioni 100 million inaenda hivyo waste. Anaita watu kwa kila counties wanaenda State House wanapewa pesa 10,000 10,000, millions of money inaenda hivyo lost. Walimu wanataka tu bilioni 3.5 billion. Hii pesa inaharibu, Ruto anaharibu. Akisanya hii pesa, si sahi lecturers wangekuwa shule, watoto wangekuwa wanasoma. Hiyo ni kukosa akili ya kufikiria vile wazazi na watoto wao wata survive kwa shule. Kenya, according to our GDP and according to Ethics and Anti-Corruption Commission, Kenya wanapoteza 608 billion annually. 608 billion annually imetosha kusomesha watoto Kenya mzima freely from class 1 to university. Imetosha kukuwa na free health care Kenya mzima, every hospitals in Kenya. Serikali yenye tuko nayo hashughuliki, kazi yake ni kupora pesa ya wananchi na kuharibu kwa njia mbaya. Hakuna food security juu tulipewa mbolea tukauziwa mchanga kitoka Ukraine, tukauziwa mchanga. Tukae tu tunyamaze tu, ati tukiwa opposition ID zetu na nini yetu, line yetu ya Safaricom, Safaricom wanapeana kwa DCI ili tushikwe, tuteswe, tuuliwe tukiongea. Mimi nasimama na akili yangu nikiwa nayo hapa. Hiyo 10 agenda nitatoa na itasaidia Wakenya. Na niko karibu kuendelea, na nitaendelea na opposition yangu.
Jaribu kunini haraka kidogo juu ni introduction, alafu hao pia wanaenda.
Habari yenu? One time.
One time.
Kitu ya kwanza mbaya kwa hii dunia, hata kitu Mungu hapendi ni uoga. Usikuwe muoga kwa kitu yoyote.
Yelumbi
Wale watu sisi tumeokoka hii injili ya one time, ni makosa sana kuwa waoga, hata kama tuko wangapi pale.
Sababu hata Yesu wakati alipokuja hii dunia hakuwa anatembea na watu wengi, 12. Na hii dunia si karibu kila mahali kanisa iko, hata hapa tuko kanisa iko. Sasa sisi hapa tumepita 12. Sasa let us be candid whatever we are doing and let us mean it. Na ile kitu unafanya and you don't mean it, wachana nayo, haitakusaidia. Kama uko hapa and you don't mean it, ni kazi ya bure. So let us mean it, let us speak it the way we mean it. Na pia let us embrace hii window inaopeniwa na IEBC ya watu kuregister kama voters. Huyu jamaa alituuliza ataenda kivipi. Hiyo kivipi, lazima watu waandikishe kura seriously. Kila mtu mwenye ako hapa, make sure your cousins, your friends and the people that are close to you are registered as voters. Ndio hii swali ya kivipi ishe kwanza, lakini kuenda anaenda, hata yeye mwenyewe anajua anaenda.
Kwa majina naitwa Edwin, Siaya County. Mimi naweza sema hivi, mimi kama kijana naumia mambo ya shule, mambo ya health, kila kitu inaniumiza kwa hii Kenya. So tutatishwa na tutapointiwa vibaya sana kwa hii Kenya venye ikianza kupinga serikali. Na tusikubali kutishwa juu tukitishwa tukirudi nyuma, huyu jamaa atapata venye atapita tena arudi hiyo tutam venye wanasema. So tukae pamoja, move pamoja, tutoe huyu mtu kwa hii kiti. Asante.
Kwa majina naitwa Joseph Dennis Kiazi, kijana Subaru. Mimi nasema hivi, vijana tukue pamoja na tafadhali turegister, tukue na nini, tukue na umoja. Unajua umoja ni nini? Ni nguvu. Tenganisho tamaliza baadaye. Alafu vijana sasa, mmesema uenda kutoa wazee kwa kiti, tafadhali mkuwe na kura. Kura ndio kila kitu. Kwa hiyo tu hakuna mengi.
Asanteni sana. Ni Franco Jacaranda, Governor Migori County. Ndio natoa Ochilo. Naambia Ochilo tunakutoa pia hapo sana. Na tunasema this time round, vijana wamechoka bwana. Punda imechoka. Huyu jamaa aliingia na kanisa. Hizi makanisa makubwa anatukujia kila saa kwa Bible anatukutia mabibi. Tunaambia Ruto bwana. Wakenya hakuna mjinga Kenya. Tangu ingia hapa kuna kitu yote umefanya. Kazi yako tu ni ma scandal, scandal after scandal. Mwingine jana anatusi, atuambia eti sisi ni wajinga, eti anatisha mapolisi mafuta. Tunaambia huyu Murkomen, tafadhali bwana. Hatuwezi toa mafuta. Na tunakwambia mapolisi wako hao wanaota jiko. Mtu hawezi afford hata mafuta. Si mwananchi ndo anatuambia tena tumiminie mafuta. Tunaambia Ruto na watu wake kina Duale, tumechoka. Na tunaambia this time round tunakutoa mbio tukupeleke huko Sugoi mahali ulitoka. Hizo miti ya Tuele alisema zitakatwa, zitakatwa zote. Asanteni sana.
Sawa. Asante. I think tumemaliza introduction.